Kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka.
Hatuna budi tuhakikishe tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Sasa kwa maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika vya maji, viongozi wenzangu na wasihi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na ujenzi wa mabwawa utekelezwe kwa kushirikiana na wizara mbalimbali kama kilimo kwa ajili ya umwagiliaji, nishati kwa ajili ya umeme wa maji, mifugo na uvuvi, pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kufuga samaki.
Asante serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee.
Karibuni katika kituo chetu cha Ihelele ambacho huchukua maji kutoka katika Ziwa Victoria na kupeleka katika kituo kikubwa cha kutibu, kusafisha na hatimaye kusukuma maji katika tanki letu la Mabale. Kituo hiki kiko katika mkondo wa Ziwa Victoria uitwao Sound Smith Bay, ambapo hapa ndipo safari ya maji yanayoelekea katika maeneo ya Shinyanga, Kahama, Tabora, Nzega na Igunga huanza safari yake. Hapa tunachukua maji kutoka katika Ziwa Victoria kama ambavyo inaonekana. Mnaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo ziwa lile lipo, na tuko hapa kituo chetu hiki kina pampu zipatazo tatu kubwa, ambazo pampu mbili ndizo zinazofanya kazi na pampu moja ni pampu ya dharura, ambapo kwa sasa pampu zote mbili zinafanya kazi na husukuma maji kutoka hapa na kupeleka kwenye kituo sasa cha kusafisha maji cha Ihelele kikubwa. Umbali kutoka hapa tulipo mpaka ziwani ni takriban mita zisizozidi 100, na kutoka hapa kwenda mpaka kwenye kituo kikubwa cha kutibu na kusafisha maji ni takriban kilomita zisizozidi 2. Kwa hiyo mnaweza mkajionea ni kwa jinsi gani hali ilivyo hapa kwenye kituo chetu.
Hapa ndiyo channel ambayo inatuletea maji, inatoa maji ziwani kuleta mpaka kwenye pampu, na baada ya kufika kwenye pampu maji haya yanapampiwa mpaka kwenye treatment plant. Na maji haya kwa wakati huu bado ni maji ghafi, kwa maana ya kwamba bado hayajafanyiwa treatment yoyote.
Upande huu ni upande wa Ziwa Victoria. Sasa tuna nani, kuna pipe zetu za kuchukulia maji ambayo hii ni valve. Tunafungua valve kwa ajili ya kuruhusu maji yaende upande wa kule. Na hii ni pump yetu ambayo inasukuma maji kutokea ziwani kupeleka kwenye treatment plant.
Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji safi na salama, salama na ya kujitosheleza.
Karibu katika kituo chetu kikubwa cha Ihelele. Kituo hiki ndicho ambacho husafisha maji, lakini vile vile huweza kutibu maji na kusukuma maji kuelekea tenki letu kubwa la Mabare.
Tupo kwenye kituo cha uzalishaji maji Ihelele. Kwa hiyo hapa maji yakitoka ziwani yakifika hapa kwenye kituo cha uzalishaji maji au kituo cha kutibia maji, maji yanapitia kwenye chemba hizi tatu. Chemba ya kwanza tumetepu maji kwa ajili ya kuchukua sampuli maabara, lakini chemba ya pili imewekwa, tuna dozi dawa ya aina ya chokaa kwa ajili ya kuregulate pH ya maji. Lakini chemba ya tatu pale ndipo tunapoweka dawa kwa ajili ya kusafisha maji.
Matenki haya yako mawili, na baada ya kupokea sasa maji kutoka kwenye kituo chetu cha kuzalisha maji cha Raw Water, maji haya yakishatibiwa huendelea na safari katika hatua nyingine ambayo sasa ni ya kusafisha maji. Maji yanaposafishwa Yanaingizwa kwenye sand filters ambazo hizi ni rapid sand filters,
Kama tunavyoona, hii ndio rapid sand filter. Huko kwa chini tunaoona ule ni mchanga kama ambavyo tumesema ni sand filter, na ni rapid kwa sababu maji yake yanakuwa yanaanzia juu yanashuka chini. Kwa hiyo kuna mita kadhaa hapa za mchanga wa level mbalimbali mpaka kufikia chini kwenye vile vipokeo ambavyo vinapokea maji kupeleka kwenye system zingine kwa ajili ya maji yanakuwa sasa tayari safi na salama, na yanaenda kukutana na dawa tena huko kwa ajili ya kuondoa wadudu tena, kama ambavyo mwanzo kule mlielezwa inafanyika hiyo zoezi la uwekaji wa dawa. Lakini pia baada ya kufanya filtration, hiyo filter unapoifanyia filtration, baada ya muda hiyo filter inachafuka. Ikisha chafuka unahitaji kuifanyia usafi. Na huo usafi unapotakiwa kuufanya, hicho kitendo cha kusafisha hiyo filter, hicho kitendo kinaitwa backwashing. Lakini pia kuna SCADA ipo hapa ndani, tutaenda kuiangalia kwa ajili ya kuangalia maeneo yetu kwa ajili ya usalama. Tuna kamera mbalimbali ambapo tunafanyia operation pia hapa. Hapa ndipo ambapo tunatumia kuangalia sehemu zetu mbalimbali tulizofunga kamera kwa ajili ya usalama. Ziko kamera nyingi hapa kama tunavyoona 20 na kitu hapa ziko, na sehemu mbalimbali kama kule Mabale mmekwenda mmekuta, lakini pia Raw Water mmekuta hicho kitu kipo. Kwa hiyo tuna kamera nyingi sana kwa ajili ya usalama. Tunahakikisha kwamba maeneo yote yanayotuzunguka yako safi na yako salama. Kwa hiyo hili bomba kuu la kwanza ndilo bomba ambalo linakuwa linapokea maji kutoka kwenye hiyo rapid sand filter yetu. Na maji yake kama tunavyoona bomba hili imepakwa rangi mbili, kuna ya kijani na kuna blue, lakini imeishia hapo kati. Tafsiri yake ni nini? Maji ya hiyo kijani kama tunavyofahamu, kijani maana yake yawe maji safi na salama tayari. Hii hapa valve ndio inaitwa valve kwa ajili ya backwashing. Kwa hiyo utakapofungua hii au kufunga, maana yake ni muda ule wa kufanya backwashing. Lakini kuna hii valve hii hapa ni kwa ajili ya kuruhusu maji sasa kwenda kwenye tenki la maji safi ambayo ndio clear water tank. Lakini hii valve ni kwa ajili ya umeme peke yake. Hiyo valve nyingine nayo ni inafanya kazi ile ile, lakini kwa kutumia manual au kwa kutumia mkono, kwa maana ya kufungua kuweza kuruhusu maji kwenda kwenye tenki la maji safi.
na baada ya kutibiwa kutoka hapo kupelekwa kwenye tanki la kuhifadhia maji. Maji haya yanapohifadhiwa, baada ya hapo husukuma moja kwa moja kwenda tenki la Mabale, ambapo maji baada ya kutoka tenki la Mabale huelekea sasa na kuseleka kwa maeneo mbalimbali ya Shinyanga, Tabora, Nzega, Kishapu, na vile vile kwenye maeneo mengine ambayo tunayohudumia.
Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji safi na salama, salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Hapa tulipo tupo kwenye mlima Mabale ambapo kuna tenki la maji, tenki kubwa kabisa la maji, tenki linalopokea maji kutoka kwenye kituo cha uzalishaji maji. Hili tenki lina ujazo wa lita milioni 35 ambao sawasawa na mita za ujazo 35,000. Kwa maji haya ambayo yapo kwenye hili tenki ni maji safi na salama ambayo yameshapitia hatua zote za kuyatibu maji.
Maji haya ya Ziwa Victoria ni maji safi na salama, yamepimwa na kuzingatia vigezo vyote, ndio maana yanatumika, na kwamba katika mradi unavyotekelezwa lazima kila mara wataalamu wetu kwenye mamlaka zote wanapima kila mwezi kuona ubora wa maji. Kwa hiyo tunawathibitishia maji haya ni safi na salama, waendelee kuyatumia kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, waendelee kufanya bidii kuhakikisha kwamba mazingira tunaendelea kuyatunza katika wilaya yetu ya Shinyanga.
Hili tenki limegawanyika katika sehemu mbili, kwamba lina upande wa mashariki na upande wa magharibi. Maji yakitoka kwenye kituo cha uzalishaji maji, pale kwenye kituo cha uzalishaji maji kuna pampu zinazopampu maji kuleta kwenye hili tenki, ambapo hili tenki lipo kilomita 6.7 kutoka kwenye kituo cha uzalishaji maji, na hili bomba lipo kwenye mwinuko wa mita 400 kutoka kwenye kituo cha uzalishaji maji. Kwa hiyo pampu zinasukuma maji kutoka kwenye kituo cha uzalishaji maji zinaleta kwenye hili tenki ambalo lipo kwenye eneo linaitwa Mlima Mabale. Sasa maji yakifika kwenye hili tenki kuelekea kwa wateja wetu, kwa maana ya Shinyanga, Kahama, Nzega, Tabora, Kishapu, Igunga na maeneo mengine yanaenda kwa mseleleko. Yanaenda kwa mseleleko, hayahitaji pampu tena, isipokuwa Sheluu. Sheluu pale ndo panahitaji booster ili maji yaweze kufika kwa wateja wetu. Imewekwa booster ili maji yaweze kufika kwa wateja wetu. Lakini maeneo mengine yote maji yanawafikia kwa mseleleko. Maji yakishatoka kwenye hili tenki yanaseleleka tu hadi kwa wateja wetu. Hili tenki lilijengwa kwenye mlima, mlima mrefu kuliko milima yote. Kwa maana walikuwa wanaangalia maeneo litakalohudumia, kwa sababu kimsingi maji hayawezi kupanda mlima, maji yanashuka. Kwa hiyo waliangalia wananchi wanaotakiwa kuhudumiwa wapo maeneo yapi. Kwa hiyo wananchi wote wanaohudumiwa na hili tenki wapo bondeni au wapo chini ya, yani elevation kutoka usawa wa bahari. Ina maana hili tenki lipo juu zaidi, wananchi wote walio wengi wapo chini ya urefu wa huu mlima. Kwa lengo lilikuwa kwamba walitafuta mlima mrefu kama huu ili maji sasa yawafikie wateja wetu au yawafikie watumiaji kwa mseleleko bila kuhitaji tena kufanyaje, kutumia pampu kuya pampu maji kuyafikia wateja wetu.
Sasa utuelezee ni kwa namna gani maeneo ya pembezoni mwa hili tenki au huu mradi wamenufaika kwa kuwepo wa mradi huu.
Huu mradi umeweza kuwanufaisha wananchi wanaozunguka hili eneo la Ihelele, kitongoji cha Ihelele, lakini pia hata kijiji cha Ihelele. Moja, kupitia huu mradi kuna shule imejengwa, imefadhiliwa na mamlaka ambayo ni KASHWASA. Kuna shule imejengwa ambayo shule inahudumia wananchi wanaozunguka huu mradi, lakini pia inahudumia watumishi wanaofanya kazi kwenye kituo cha uzalishaji maji Ihelele. Lakini pia kuna zahanati imejengwa, kwa maana kwamba KASHWASA mradi ulitoa majengo, lakini pia awali ulitoa na vifaa tiba. Wizara ya Afya ikaleta watumishi wa upande wa afya. Kwa baada ya mradi kutoa jengo na vifaa tiba, ikakabidhi kwenye Wizara ya Afya. Kwa hiyo tuna zahanati inayohudumia wananchi wanaozunguka huu mradi, lakini pia inahudumia watumishi wanaofanya kazi kwenye kituo cha uzalishaji maji.
Kama ambavyo tumeweza kujionea wenyewe namna jinsi ambavyo uzalishaji unafanyika kuanzia hatua ya awali kabisa ya kutoka ziwani kuja hapa sehemu ambapo tunatibu maji, lakini vile vile katika sehemu ambayo maji sasa hupokelewa katika tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 35. Naweza nikasema kwamba tuna uhakika wa 100% wa kuwahudumia wananchi, kwa sababu ubora wa maji tunayotoa hapa ni wa kiwango cha juu kwa viwango vya TBS na vya kimataifa. Kwa hivyo wananchi wawe na amani, watumie maji yetu ambayo tunawapa, na maji haya ni safi na salama kwa matumizi ya binadamu, lakini vile vile watunze maji haya, wasiyatumie kwa shughuli ambazo zisizo za kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu tunasema maji ni uhai, na ili uhai uweze kutunzwa, basi na sisi tunatakiwa tuhakikishe tunayatunza maji hayo ipasavyo na kuwatumia kama ambavyo tunataka. Asante sana.
Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu.